Nilikuja katika sura ya kuleta wana CCM ambao walikuwa wameomba nia na wakateuliwa. Nilikuja hapa na watu 8 hapa, nikasema nimebagua hawa 8 kupeleka mnadani, lakini anayeuzwa ni mmoja kati ya hao 8. Aliyeuzwa wakati ule ni Chinyere. Haijalishi kuomba ni kitu kingine, kuongoza kula ni kitu kingine, uteuzi ndio habari ya mjini. Uteuzi ndio habari ya mjini. Na ninaomba basi ndugu zangu niwaeleze kwa historia kidogo tu. Chama cha Mapinduzi kina utamaduni. Utamaduni huo tunaoita mchakato. Mchakato ni namna ya kupembuana, yupi aende yupi abaki. Na ndio maana tunasema hakuna ambaye aliongoza. Tunasema kula huwa hazitoshi. Kuna watu wamewahi kuomba nafasi hiyo hiyo zaidi ya mara 6 mpaka mara 8, lakini hatimaye kufanikiwa. Yuko mbunge mmoja safari amefanikiwa, hazikutosha mara 6, ya 7 Mungu akapenda. Kwa hiyo hawa ndugu zangu watiania hawa, mimi nazihesabu kama nimekwenda kununua gari mpya. Na katika gari mpya huwa kuna kitu kinaitwa spare tire. Ni mpya, haijawahi kugusa chini, ndio hizo hapo. CCM tuna utajiri wa rasilimali watu. Hao wote ni rasilimali yetu. Wamekwenda kuonekana na wameonekana. Leo dharura zinatokea. Kwani yule mwingine aliyekuwa mwana CCM alikuwa akawa si alifeli akiwa njiani? Akifeli tuna spare tire hizo hapo. Nilikuja na wabunge nikawaeleza katikati ya hao 8 Mungu anamweka aliye wake. Mimi nikakataa kwamba mimi pia simjui, lakini Mungu anajua. Kilichotokea, kuna mtu aliongoza kula, kuna watu walikuwa wapili, watatu, wangapi, lakini Mungu hakuwa wapanga wale. Bila kujua, bila kuona wapi Chinyere ameibuka. Baada ya tangazo la chama kwamba mbunge mteule wa Dodoma mjini ni Chinyere, habari ya wagombea wengine 37 ilikwisha. Sasa hivi tuna mikutano, nasoma ratiba hapa inaniambia kesho Chama cha Mapinduzi, kesho Chama cha Mapinduzi wana mkutano mahali fulani, sio Chinyere tena. Chama cha Mapinduzi kiko kwenye uchaguzi. Habari ya makundi ilikuwa siku ile, anayezungumzia makundi mpaka leo ni mshamba. Na huo ni mshamba, tena ushamba wa kupitiliza. Mimi huwa napenda kuambia watu ukweli. Na hapa nilikuja nikasema pimeni afya zenu. Hapa niliwaambia pimeni ni pamoja na uvumilivu. Sasa tumempata mgombea wa kiti cha udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi, sio mwingine ndugu yetu Kilenge, lakini tumempata mbunge wa jimbo la Dodoma mjini ndugu yetu Chinyere. Hebu kama utaweza, kama utafaulu, mtafute Chinyere, akipokea aombe kula kupitia simu yako. Mtafute kiranja wako huyo, utaingia naye kwenye baraza. Mtafute hata Malima mtafute, ukimpata nipe simu, nataka aombe kula mwenyewe. CCM oye! Kazi iliyotuleta hapa ndugu zangu, sisi hatutaki kumtaja mtu yeyote, kwa sababu hii nchi ni ya kwetu sote. Ndio maana wako wagombea wa vyama vingine, mimi vyama sivijui. Nachojua Chama cha Mapinduzi tuko kwenye mchakato wa kumtafuta rais. Tunao wagombea wetu watatu. Wa kwanza Daktari Samia Suluhu Hassan, wa pili ni Chinyere, watatu katibu wetu Kilenge, alikuwa mtoto wetu huyu hapa. Kwenye zizi la CCM tumebagua hao watatu. Tatu, ikifika saa 6 saa 7 natamani kwamba kazi iwe imekwisha, kwa sababu wote wanauzika. Sina shaka kabisa mtoto huyu nje ndani, huyu namjua nje ndani, ni mlalamishi na mbishi, lakini katika kukubaliana, si kubisha tu, katika kukubaliana. Hatujawaletea gunia la miba wala la chawa.
Tumeleta mgombea ambaye tunaamini atatuvusha. Akiwa katibu kata, nasimama kwa ujasiri mkubwa, akiwa katibu kata, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Na kama mnataka kumtendea haki, mpeni tukaone atafika wapi. Wanaompa kula mdogo wetu mwanangu, kula za ndio tarehe 29, na mnyoshe mikono juu. Tena ningeomba, nitafanya ramli, nitacheza ramli. Wapiga ramli huwa tunasema kwamba ahadi sio kusaka. Sasa kuona wapi? Nataka kupiga ramli, mimi nitaangalia ramli itaniambia nini. Jamani, hapa kipande hiki hapa tarehe 29, naomba mnyoshe mikono hapa hapa hapa
Hiyo Oktoba CCM tunaipa.
hapa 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 hapa. Nyinyi hapa mkasimama hapa hapa, simameni hapa hapa, simameni hapa, simameni hapa hapa hapa.
Hiyo Oktoba CCM tunaipa. Hiyo Oktoba CCM tunaipa.
Hawa sina shaka, hawa sina shaka.
Hiyo Oktoba CCM tunaipa.
Kiongozi wangu hapa hapa,